Rais William Ruto ameelezea kuwa yuko tayari kuwekeza katika zana za vita za kijeshi za ulinzi wa maji ya Kenya kama njia mojawapo ya kulinda maji ya taifa la Kenya kwa ujumla. Alizungumza katika maadhimisho ya 60 ya wanamaji katika kambi yao ya Mtongwe, kaunti ya Mombasa. Rais alielezea maono yake ya miaka 60 ijayo ya kununua zana mpya za kivita ambazo zimeipiga hatua kiteknolojia. Alielezea nia ya kuwapa mafunzo wanajeshi hao wanaolinda mipaka ya maji ili kujiandaa kwa changamoto zote za kiusalama. Rais pia aliwakumbuka wanamaji walioaga dunia akisema kwamba kujitolea kwao, akisema pamoja na waliostaafu na wale ambao bado wanahudumu wameisaidia sana Kenya kuwa na mafanikio makuu tangu kuanzishwa kwa jeshi hilo mnamo mwaka 1964.
We must continue enhancing our naval capabilities, embracing innovation, and strengthening our partnerships. It is also imperative for us to invest in advanced technologies, modernize our fleet, and escalate the skills and operational capacity of our men and women in our Kenyan Navy. Our singular focus will be on maintaining a high state of readiness to ensure that we can respond swiftly and effectively to an increasingly dynamic security environment that we live in.